Niliwaambia mambo imechemka, mkadhani ni jokes. Kama mambo imechemka, imechemka. Hakuna kitu tunaweza fanya saa hii. Saa hii tupambane tu na Pilipili na Ndimu. Alo. Si hiyo sasa tuwezi shinda tumelia talia mpaka lini? Machozi si imeisha hata. Ai, kitu gani? Mnashinda mmelialia huko, KRG amesema sijui Mr Beast awasaidie, sijui nini. Kwa nini ndio nauliza tu swali moja. Wakenya, wananchi wa Kenya, since when did we become beggars? Since when? Nataka nijue ile siku Wakenya wote wenye wako online, you became online beggars. I want to understand, why did you go to school? Why were you taught to solve your problems? Kwa nini mzazi wako alikuzaa wewe? Si angezaa mkate watu wengine wakulage, watu wengine juu. Everybody in Kenya is crying, crying. Mmekuwa complainer, complainants. Mnataka kufanya nini? Mnataka aje? Because sisi wote hatuwezi fanana. Mimi niliwaambia, mimi kama Buga, babu yangu hawezi kuwa proud of me, even my family cannot be proud of me if I became somebody wa kulialia njaa just because vitu imepanda bei. Mi siwezi lia, nitaongeza maarifa yangu ama nipunguze ile kitu ya ujinga, nifanye ile ya maana. I will not agree, I will not agree with the crying. Mi siwezi lia. Kama nilikuwa na bei ya mafuta ikipanda, kama nilikuwa na cover distance ya 20 kilometers per day, I will reduce my distance to 5 kilometers or 10. But kulia hiyo sahau. Buga hajui mambo ya kuteseka na sikubaliani na hiyo. Hata dunia mzima ikiwaka moto, nitatafuta pahali kwa swimming pool niingie ndani. Umenielewa? Lakini mimi I will always be against poverty. Hiyo ndio ile kitu mnafaa mjue. Mimi sitawahi kubali kuteseka hii dunia. Siwezi kukubali hata siku nusu, wacha siku moja, siku nusu. Siwezi kukubali kulia. Hiyo ni kitu mnafaa mjue. Buga ni roho, ni spirit ya kukua mwanaume kama simba. Hata dunia ikikuwa ngumu, mi nakuwa mawe. Umenielewa? So muache ujinga. Na wale wanasema mi sijawahi saidia watu, my friend, kusaidia is not amount. Kusaidia ni ile roho yenye una ile kutaka. Unaweza saidia mtu ya 50 bob, unaweza saidia mtu ya 1 billion, unaweza saidia mtu ya 1 million. Huyo Mr Beast alikuja kuunda content and that is the truth of the matter. Mpaka sasa hii video yake ina trend hapa Kenya. Nyinyi wapumbavu wengine wote wenye wana watch saa hii mmefikisha over 70 million. And that is the reality of the matter. Abi, I will not say he has helped anybody. Hajasaidia mtu, alikuja kuunda content. The same same way vile mashirika nyingi wenye wanakujaga huku kutafuta macharity, niwaulize swali, kama charity inakuaga Kibera ingekuwa imeisha, kwa sababu wale watu wote wanakuaga kwa hizo slums wanakuliwagwa pesa nyingi sana, wanapigwa picha inatuma huko Mayolo, watu wanakuja huko wanasympathize na hiyo, wale wanatoa ukweli, lakini haifiki kwa ground. That's why your ghetto haitawaisha. The day you will realize like kwamba hakunaga tajiri mjinga hii dunia, utakuwa na akili. Hakuna tajiri yeyote ni mjinga. Wewe uko maskini kwa sababu ya ujinga yako. Ukipata 5,000 unaingia disco, unakunywa yote. Saa hii na hii economy mkiambiwa save for rainy days hamtaki kusave. Mkipata kamshahara mnataka kudance kama mamweu. Mimi sitawahi lalamika hii dunia, hata kila kitu ikipanda, hata mafuta ikikuwa 1000 siwezi kuendesha ile kitu mnataka muendesha. Afadhali nitembee mguu, lakini nitapaki tu gari kubwa nyumbani. Hiyo ndio reality of the matter. Umenielewa? Hata pesa, hata kukuwa na shida gani, I will always come out smarter than most of you. Hiyo ni reality of the matter. Mnafaa mjue hivyo. Mimi ni Buga na Buga niliwaambia is not about it, oh, sijui nini. Ndugu yangu, the day uta realize ile time yenye una waste ku complain is the same same time utachukua uende ufanye kitu ya maana, utafurahia kitu sana kwa hii dunia, utafurahia maisha yako na maisha itakuwa best in the world. Kwa saa hii pambaneni kwa hali ya Pilipili na Ndimu mpaka mwisho. Pilipili na Ndimu, kata hiyo kitu mzee, ndio waone tuko serious.